Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh Ramadhan?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima?
Alhamdulillah.
Mimi nimefurahi leo kukutana na wewe uso kwa uso.
Na mimi nimefurahi zaidi.
Mimi nilikuwa nikitamani sana, na kusema kweli naweza kukwambia mimi ni mmoja katika ninao support mambo yako, na napenda nitoe ujumbe kwamba twastahiki Waislamu wote tukusapoti, kwa sababu mambo yafanyayo ni nadira.
Naam. Mashaallah, jazakallah khair. Naam, naam, naam. Naam.
Mimi naweza kukubali mambo yafanyayo nyinyi, mimi natamani mimi sijafikia robo.
Allah ndo anajalia na nyinyi mnakuwa upande mwingine tunatamani na sisi tuwe mashekhe wakubwa kama nyinyi, eh?
Na ushekhe hakuna kitu kama kumtoa mtu katika
Katika dhulumat ila nur ni neema.
naam, naam, uhakika, maanake ni kumtoa mtu katika ukafiri ukamtia katika dini.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Sisi mashekhe wengine sengine huwatoa walioko kwenye dini tukatia kwenye ukafiri. Tatizo ushekhe wetu ni tofauti na ushekhe wenu.
Naam. Allah tujalie kila la kheri.
Ushekhe wenu nyinyi huwatoa haswa makafiri kweli mkawatia kwenye dini, lakini ushekhe wetu sisi na sallallahu salama wal afya, umtoa mtu kwenye dini ukamtoa, badala wewe kumuingiza, wewe kazi yako ni kutoa tu watu.
Naam. Naam. Ndio. Mnamfukuza.
Sheikh Ramadhani, changamoto gani mnapitia?
Katika dawa ambazo tunafanya, changamoto kubwa kwa kweli ni kikubwa ni finance, kwa sababu unatamani uwe sehemu moja na uende sehemu nyingine, lakini huwezi, kwa sababu sehemu nyingi ambazo tunatembelea ni ndani sana, kule ambako Uislamu haujawahi kufika, haujasikika na haujaeleweka chochote.
Naam.
Sasa sehemu kama zile tunahitaji kusafiri, tuna usafiri wetu, lakini wakati mwingine challenge inakuwa ni petroli.
Oh, ya, kwa ufupi gari mnayo
Gari tunayo japo kidogo kidogo, lakini kufika inafika tu.
inafika, lakini cha kuendesha kile gari sasa
Ndiyo msukumo yani ndo unakuwa unakosekana.
mafuta.
Seme challenge kubwa ni finance, kwa sababu tukisema kwamba Wakristo ni shida, hawana shida, hata kama kuna resistant kwamba hatutaki kusikiliza, lakini mwisho wa siku watasikiliza watakao kusikia. Hata mitume nao pia wengine waliokubali, wengine waliwakataa. Kwa hivyo usitegemee kukubalika na kila mtu, lakini asilimia kubwa wanakuelewa vizuri. Na vile vile kuna, nikisema upande mwingine pia tuna challenge ya Waislamu wenzetu. Kuna watu nao wanatupiga vita, wanasema mtume hakusoma Biblia, mbona mnatembea na Biblia? Kwa hivyo utasikia maneno tu hapa na pale, lakini wengine tunasema ni zile kelele kelele ambazo hazizuii mambo kwenda mbele. Lakini pamoja na hayo, tunamwomba Mwenyezi Mungu tu ajaliwe pesa, kwa sababu kama tusipofikisha hawa ambao wanasema Mwenyezi Mungu amesema waambie walete dalili zao, fatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sasa akija na kitabu chake inabidi mkague hivyo hivyo, mjadiliane. Mjadala lazima msikilize mwenzako, na wewe pia utoe hoja zako. Kwa hivyo msukumo ndo umekosekana. Dawa mashinani, dawa mitaani, msukumo ndo umekosekana. Leo nikwambia Sheikh, ondoka hapa, tuondoke twende tukae mwezi kijijini, tunafanya dawa. Umeacha familia. Waislamu anakuambia fanya kazi upate pesa, nenda. Ina maana tusichangishe, tusiombe msaada wa aina yoyote. Wakati Allah ndiye amesema bi amwalikum wa anfusikum. Kwa hivyo mimi finance ndo naona challenge kubwa sana katika mambo yetu.
Sasa mimi nipende kulisahihisha tamko la yoyote atakayezungumza mitume kusoma Biblia, ikiwa Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume qul ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum.
Naam. Baina
Sasa wale kalimatin sawa'i, kilima kilokuwa sawa kwa wao katika Qur'ani.
lazima kipatikane cha kwao na cha kwetu ambacho kiko sawa,
Sasa Mtume angewaambiaje kalimatin sawa'in ikiwa hajui yaliyomo mule? Huwezi kumwambia mtu njoo uangalie maelezo yetu na yenu sawa sawa mpaka wewe wajue.
mpaka wewe unayajua.
Sasa hiyo ni kuonesha kwamba tu usijali.
Sahihi kabisa.
Unajua ni lazima ukubali kutopingwa, sio sunna ya Uislamu.
Ndio. Upinzani lazima uwepo.
Na Mungu katika hikma yake alijalia Mtume sallallahu alaihi wasallam angeweza atumilizwe Madina, yani akae Maka, lakini ule utume ende nao Madina.
Ndio.
Lakini kama alitaka kuonesha sunna ya kuwa kwamba mtu kupingwa kwao ni sunna, kule kupingwa kwao ni moja katika sunna ya utumi.
Ndio.
Na mitume kadhaa waligura.
Sawa sawa. Naam.
Nabii Yunus halikumfikia lilomfikia ila kwa kupingwa.
Naam.
Sasa lazima tukubali kwamba Kule kupingwa ndio suna ya mitume.
Hatufikiri kwamba hivi matokeo yalitokea sio kwao
Naam. Sahihi.
Sasa
peke yao, vile aliletwa na Muhammad.
kupingwa na Waislamu
Wangapi waliondoshwa ile dunia ambayo ilikuja lile hapa dunia si
si la kushangaza. Ingekuwa Waislamu wote wakusapoti ndio ingeshangaza.
Ndio, ndio.
akhera.
Sisi tuko hapa msikitini, si wote walioko msikitini hapa tusapoti,
Ulikuja hapa amani.
Ni kweli.
lakini usiangalie mimi ndasapotiwa na nani, wewe angalia kulillaha thumma dharhum fi khawdihim yal'abun.
Vile Sayyidina Ali karamallahu wajhahu radhiyallahu anhu, hii ni wakati kufanya kitendo, kufanya amali, sio hesabu.
Wewe ni kuangalia kwa Mungu uko sawa, usiangalie ukitaka wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun.
Tunachukua muda mrefu, kila kitu tunachukua lile jambo ambalo
Wewe angalia tu kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani,
Naam.
hatusikitiki kwamba lile jambo lilitokea.
bas hilo ndo muhimu.
Sawa sawa.
Tumekuwa tuzuri pia sisi, hatutokee jambo hayo na sisi, lakini bila
Mimi labda kama kuna ujumbe nataka kuwatoa kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nazijua haraka za ndugu yetu Sheikh Ramadhan, na naomba kama ulikuwa kuna mtu ana hamu ya kunisaidia mimi, amsaidie yeye, sababu naona yeye ni muhimu zaidi, anafanya kazi zaidi kunishinda mimi.
na ikiwa lile majanga hayo yangetokea usiku, wote ambao wote hao
Yote muhimu.
Ingawa sina mimi mtu wa kunisaidia, lakini kama wewe ulikuwa una nia wataka kunisaidia mimi, basi msaidie yeye zaidi kuliko mimi, kwa sababu yeye ana umuhimu zaidi kushinda mimi, kazi yake ni muhimu zaidi kushinda kazi yangu.
kabla ya habari imetangazwa na waoshaji ilioshwa kukafani, akalazwa kwenye kaburi lenye giza liki vizuri usiku bado bila kupoteza muda kwa sababu bado kuna muda na masaa.
Na ndugu yangu, wallahi leo utaona sijui afanya nini, lakini kesho utakuja kukubali kwamba umefurahi, umemsaidia Sheikh Ramadhani, hukumsaidia yeye, umejisaidia wewe kupitia Sheikh Ramadhani, kwa sababu analolifanya huyu utakuja kuliona kesho kaburini.
Ndugu wapenzi Waislamu, jitahidisheni kuwakifu habari kaburi, kifo kaburi, kufufuliwa na vile vile kuvuka daraja la Sirati.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ningeomba kama yeye ana namba yake atutajie, uweze kumsaidia kwa njia yoyote, wala usione haya.
Fanya bidii ya kutoka mara kwa mara na mataifa ya Waislamu.
Hata kama una shilingi 10 unaweza kuituma, itume, usione haya. Na kesho leo utakuja kunishukuru kwa kuwa wewe alhamdulillah nimekujulisha mtu ambao afaa kusaidiwa kwa uhakika.
Alhamdulillah, safari hii nia nzuri ya kutoka katika mataifa inaweza kuwa sababu ya kusamehe kama tunavyobainisha tukio ifuatayo.
Mimi alhamdulillah namuombea sana Mwenyezi Mungu, Mungu amtilie taufiki, Mungu amwafikie katika kazi zake, na Mungu ampe afya na uzima na amhifadhi, maanake kazi aifanyayo ni nzito na ni ngumu.
Katika sehemu moja ya kijana wa alikufa kijijini baada ya kuruhusiwa
Shawahi kumuona akienda Ukambani kule, ilikuwa challenges ni nyingi sana, challenges ni ngumu sana, na kama hii ya Shakahola challenges alikuwa akizipitia ni ngumu sana.
ndoa ya nikaha. Katika mazungumzo yaliyofuata, Waislamu walimsihi kutoka na mataifa akapeana jina masiku
Na mimi sikujua, leo nimeonana naye ghafla. Michi bwana, ndo kipindi hunikosa.
Okay.
kadhaa kabla safari
Ukinikosa hapa mchana dhuhuri, jua nimetokewa na dharura, lakini kawaida wasikosekani.
Ah,
Na magharibi ya Jumanne, magharibi ya Alhamisi na magharibi ya Ijumaa ndo permanent, ndo nyakati zangu.
Akaota moja katika jamaa zake aliona katika ndoto yuko kwenye mabustani yenye majani bichi na huku anatembea
Kwa hiyo naomba ututajie namba yako ya simu.
Shukran kwa yule ambaye angependa labda kuchangia chochote kupitia nambari ya simu ni 0722 600
yule akiota ndoto akauliza, vipi, amekuja
+25 plus 2.
+254, wale ambao mko nje ya nchi, +254 722 600 533,
nimekuja hapa na mataifa ya Waislamu. Allah azza wa jalla
Unahitaji kwa
+254 722 600 533.
kwa uzuri, mwambie mama yangu atumiliki
Labda kwa wale ambao hawaelewi Kiingereza vizuri, najumlisha 254 722 600 533.
kila mapenzi Allah azza wa jalla, na kama yeye azza wa jalla akitaka
Naam.
Haya, ndugu zangu, nafasi hii pengine ulikuwa watafuta mahala gani ufanye kheri.
anaweza kukamata kwa kuomba moto au aweza kumsamehe kuja bila kwa sababu ya dua.
Wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bwana.